Recorded statements on the matter. Sakali Dalmus, KTN.
Families of the victims of last year's Gen Z protests have condemned the continuing killings perpetrated by the police, promising to continue the fight for justice for all who lost their lives during the protest of June 25th last year. At the same time, they have accused the government of being biased in offering justice and asked Kenyans to turn up in large numbers during the commemoration of the first anniversary of Gen Z protests. Catherine Imuraget reports.
We are deeply saddened by the loss of our children we were counting on. We still mourn them. These are the words from the parents of Gen Z youth who lost their loved ones last year during protest against the proposed 2024 finance bill. A year later, these families are demanding a formal apology from President William Ruto, saying they have been left with the pain and trauma, which they will live with forever.
Si rahisi, wamama tunapitia hali ngumu sana. Naomba serikali uweze ukaturudisha watoto wetu juu ulishawachukua, lakini tafadhali tuite kama wamama, angalau tukwe na hiyo ndio ombi letu. Akituita hivi kama wamama, wamama wale walipoteza watoto, afadhali.
Mimi nilijua mtoto wangu ako hapa karibu juu hakuwa kwa maandamano. Hakuwa ameenda maandamano, nilikuwa na yale akanipikia lunch. Akaweka kwa meza akasema naenda kuleta mwenzangu tukule. Kumbe amepigwa risasi ako mochari na mimi sijui. Ninatafuta mtoto ninampata mochari. Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Rais wetu kwenye ako achowa sasa tunaumia. Ni uchungu.
Speaking in Nairobi on Friday, they said their journey to seek justice is still ongoing, even though they claim the government is offering justice in a biased manner.
Bado ninalia mpaka saa hii. Nataka haki itendeke. Nataka haki itendeke kwa mtoto wangu. Kwa sababu niseme hivyo, kuna mwingine kama Ojwang, nimeona watu hata ni maajabu, nimesikia kwamba kuna pesa ambazo zimetoka.
Kama hatungeweza kupumua juu ya yule MP anaitwa Owele, tulikuwa tunasikia kila saa anataka justice na justice yake imepatikana. Kwa hivyo sisi kutoka last year hatujaisikia kitu hata moja. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba president vile aliharakisha mambo ya Owele, hata yetu atushughulikie.
At the same time, they have strongly condemned the ongoing killings in the country, calling for the perpetrators to be arrested and legal action taken against them.
Bado mandugu zetu kwa wanaendelea tu kuuliwa. Tutaishi Kenya hivyo mpaka lini? Hii Kenya kuna president kweli? Kuna justice kweli Kenya yetu kweli? Tunaishi wapi? Tuko Kenya kweli?
We continue to push for the justice call. We continue to push for the inquest. We continue to push for the whatever processes are going on in court, and that we will not relent on.
A year later, after young people lost their lives in protest against the 2024 finance bill, the cries of these mothers are a reminder of the pain Kenyans, relatives, parents and friends felt and continue to feel for the loss of their loved ones. To this day, justice has not been achieved and continues to be elusive. Catherine Imuraget, KTN.
Now, despite the reassurances by the police service of safety and protection for peaceful demonstrations on Wednesday next week, many